Sijui tunabishana nini nini. Kienyeji ni wangu na hiyo ni imeisha, period.
So mnataka kupigana juu ya kienyeji.
Mi najua kienyeji ni wangu, anawezaje kuwa wako?
Si tutaona.
Like atakuwa aje wako?
Tutaona, tutaona nani atakuwa wake.
Atakuwa aje wako? Then we shall see.
Eh?
So angels, as you can see, I have beautiful ladies hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Sharon.
Sharon and you?
Chantel.
Chantel. So Sharon na Chantel. He. So mmekuja mkapata kienyeji strong mwenye mmekuwa mkimtafuta.
Eh, tulimuona pale kienyeji ako na kila kitu, ni cute, like ako tu strong, energetic, as in kile tu unaweza kuwa ukitafuta kwa any man. Eh.
Na by the way, like juu mmekuja mkaona yes, yeye ni kienyeji strong. Kwani we unajua difference ya kienyeji na broiler?
Naweza jua, najua, in fact najua, au broilers hapana, au watu wako na maringo, hawana nguvu, like hawako sawa, waongee vizuri, wako na ego in fact, wanakaa madem
Wanakaa wasichana.
Ni madem in a way, like ni kama tu tuko alike, broiler na broiler boy na dem kama mimi ni the same thing.
hadi.
So sasa wewe unajiconsider, si nyinyi nimesikia amesema ati nyinyi ni broilers.
Yes, ametuita broiler but tunaweza change tukue vienyeji wake.
Oh, okay.
Eh.
You are ready to do that.
Ready for anything for him, as long as atatukubali tu.
Wow. Huh?
Juu hawa mabroiler wa huku, hai ah ah.
Ushai date broiler?
Ai, si ati nishai date, nishai wapanga kwa list.
Uh-huh.
Like hawana anything, they have nothing to offer. So we need this kienyeji man.
But sasa huo kienyeji ni mmoja na nyinyi mko wawili and I'm so sure kuna wasichana wengine wengi sana wanamtaka.
Ai, mi ndo naweza kubali, naweza taka at least anikubali. Unajua kwanza huyu hapana, wewe Mr. Huyu ni broiler sana, haizi kubaliwa. Maybe sasa mimi na mi ndo namtaka sana.
For once ni yeye ametuchomea kwa hiyo kienyeji akasema hataki mabroiler, na ni yeye amevaa tu ka broiler ukiangalia. Yeye amevaa like kama the other gender, si unaona? So at least mimi naweza mfanyia anything anataka na kadem hivyo. Hey.
Sasa hiyo kukaa dem ndo hataki, hiyo kukaa dem ndo hataki, anataka mtu mwenye anakaa sasa broiler, mtu mwenye anakaa sasa kienyeji, mtu anakaa sasa wa ushago. Sasa wewe na hizi buti zako hapana, haizi kukubali, hapana. Maybe sasa mimi, wewe ndo ulichoma, ulienda ukikaa hivyo slay queen, angekataa, angekataa kama tungeenda kama mimi.
Uliona nani akiangaliwa sana? Nani alikuwa anaangaliwa sana? Ni mimi ama ni wewe?
Ai, si tumuite, atatuambia ni nani. Mi najua ni mimi.
Mimi kwangu ni mimi alikuwa anaangalia na mimi niko na everything he needs. So sidhani anaweza kupenda by the way.
Ai, mimi naweza sema ni mimi ndo aliangalia sana. Ai, hapana, si wewe, haiwezi kuwa ni wewe.
Yaani nyinyi mlikuwa tu mnaona venye anaangalia nani? Mimi alikuwa ananiangalia mimi.
See, obviously hadi maybe wewe uliona he was like much concerned with me. Na si unaona pia like obviously he must be concerned.
We, yaani mmemcrushia hivyo.
Ai, mimi nimemcrushia kabisa than huyo hadi.
Mi hadi si kumcrushia, mimi nimempenda na roho yangu yote. Penye tu wako ajue mi nampenda excess na siwezi live without him.
Sasa because ametuacha hapo na before hata aende alikuwa anasema kama nyi wenyewe mkasema ati anaweza akawachukua nyi wawili. Sasa kwa nini hapa hivi mnaanza kugombana, wewe unamtaka more kuliko huyu?
Si juu amesema anataka mmoja na we have to choose. Hadi kama sisi tunajuana in a way na yeye, lazima tu choose ni nani ataenda, na ni mimi ndio naenda na yeye na si yeye.
Ai, ni mimi, haiwezi kuwa ni wewe, itakuwa aje ni wewe? Lazima ikuwe ni mimi. Mi siwezi kubali anikatae.
Lakini si mlimtafuta pamoja.
Lakini hadi wewe unaangalia kama anaweza fanya any chores. Anaweza fanya chores zozote za kienyeji juu hiyo msee amesema tu anataka kienyeji.
Wewe unaweza ukachuna mboga kwa shamba?
Si nitajifunza, si heri nijifunzange na huko mbele as long as ameni choose.
Si hata wewe unaweza jifunza kuchuna mboga?
Mi hakuna kitu siwezi jifunza, hata kulima naeza. Eh.
So sasa kila mtu hapa ako willing kufanya kenye ata have kufanya.
Anything for him as long as akini choose mimi nitakuwa ready for him. Nitamfunza everything. Unaona hadi kuchuma naogopa, so nitakuwa namfunza hadi kila kitu.
We, mtu anaogopa kuchumu hiyo, sasa mtaishi aje kwa hiyo nyumba?
Si huyu ndio mzuri juu haja have kuwa exposed na hao mademu wa Nairobi. Unajua siku hizi tuna share, lakini sasa huyo atakuwa wangu peke yangu.
But sasa wewe unajua tena madem venye wao wana complain kama boy hajui kufanya shit.
Si tutafunzana pole pole. Sasa si atakuwa like Ni mimi nimemfunza kila kitu, so hatawahi niacha na hatawahi nipiga character development.
Wewe una feel aje wakisema hata mfunzi hizo vitu zote za malavidavi?
Ai, mi nasikia vibaya juu nilikuwa nimeamua ni mi ndo nitamfunza hadi nimefast juu yake. Like seriously.
Umefast ndo akupende?
Ndo anikubali. Eh.
Wow. Inafaa tutafute kienyeji tena.
Ai, inafaa, inafaa. Mimi naweza omba sana anikubali.
So sasa hapa hivi ni nyinyi ma best friends?
Eh, sisi ni my best friends kutoka kitambo.
But now, unaona kama mtakosana sasa?
Ah, obviously kwa wanaume hatuwezi agree. Kama he has to choose one na ni mimi na si yeye, so obviously tutakosania juu ya hiyo.
We, Chantel. Uko willing kukosana na best yako juu ya kienyeji?
Ai, mi niko willing, bora nikubali.
Kwanza unajua yeye ndo chairman wa vienyeji.
Unajua kwanza vienyeji vile ni ngumu kupata, alafu niambie ati nikuwe best friend na huyu ni lose kienyeji kama huyo. Ay, siwezi risk, siwezi.
So wewe utakosana na broiler wako?
Ay, itabidi tu. As long as anything for kienyeji, as I've said. Eh.
Na wewe?
Ai, mimi hakuna broiler nataka, kienyeji tu.
So utaachana na broiler wako?
Ai, nishamuacha actually. Eh.
Before ukuja hapo mshaachana.
Eh, I'm going for kienyeji.
Wow. Na tukitafuta vienyeji wengine for you guys.
Ah, mi hapana. Mi nataka ule chairman, ule strong. Huyu mtafutie huyo kienyeji mwingine watafit.
Sasa wewe ndo unafaa kutafutiwa mwingine. Mimi ni huyo chairman ndo nataka. Nobody else.
See, it can't work like that. Mimi ndio nilimuonyesha picha ya hiyo kienyeji at first. So hakuna vile mimi ataniruka aende na kienyeji wangu. Siwezi kubali.
Kienyeji si wako, bora alinibamba na atanikubali. Ai, haezi kuwa wako.
Na sasa si tutaona nani ataenda na yeye. It's me. Na lazima uaccept hiyo fact. Hakuna sijui tunabishana nini nini. Kienyeji ni wangu na hiyo ni imeisha, period.
So mnataka kupigana juu ya kienyeji.
Ai, kienyeji ni wangu, sio wa mtu. Sijui huyo dem hadi anajiita nani.
Ai, mi najua kienyeji ni wangu. Anawezaje kuwa wako?
Si tutaona.
Like atakuwa aje wako?
Tutaona, tutaona nani atakuwa wake.
Atakuwa aje wako? Then we shall see. Eh, tutaona.
Eh? Unadhani unaweza nishinda? Mimi pa kulima najua everything that kienyeji wanafanya, siwezi shindwa. So usidhani utanipita.
Na kuishi ushago, na kuishi ushago.
Si tutaishi tu for sometimes maybe, alafu tunaweza rudi huku.
Na wewe?
Ai, bora kienyeji ameamua tunaishi huko huko ndo tunaishi. We hizo mpango zako za kurudi huku utajipanga.
Ah ah. Unaona kienyeji akiishi ushago? Anaishi ushago? Si umempata huku? So lazima tukuje huku.
So sasa wewe uko willing kwenda ushago ndo muishi na kienyeji?
Yeah, niko willing. I can.
Hey, hapo kuna competition iko so stiff. So wewe umeacha broiler, wewe hauna broiler, mnataka wewe kienyeji strong ambaye ni chairman wa vienyeji i Kenya. Na amesema nyinyi ni warembo, that's why hataki kuwa. Ye unajua amesema anataka kudate wale wasichana wenye ni sura mbaya, wenye ati ni vienyeji.
Heri nijichome na maji moto.
Hivyo ndio anawaita.
Heri nijichome na maji moto.
Mimi kujichafua na naweza jichafua. Bora tu hata area hadi nivae skirt inafika huko, bora tu nikuwe kienyeji. Hadi naweza nyoa.
We hao wanataka kuwa vienyeji officially, so tutaona kama chairman atawakubali ama how it's going to go. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.